Taarifa muda huu kutoka huko mkoani Kursk nchini Urusi imeelezwa kwamba shambulizi la Ukraine dhidi ya kituo cha kamandi cha Urusi huko mkoani Kursk kilisababisha makumi ya maafisa wa Urusi na Korea Kaskazini kuuawa. Ameyathibitisha hayo rais wa Ukraine anayefahamika kama Volodymyr Zelensky alipohojiwa na shirika la habari la Associated Press juu ya taarifa hii. Nukuu, kulikuwa na operesheni kali ya jeshi letu, walipiga wadhifa wao mkuu katika mwelekeo wa Kursk na walipoteza maafisa wakuu wa Urusi na Korea Kaskazini, Zelensky aliweza kuzungumza hivyo. Mgomo huo unaodaiwa kufanywa na kikosi cha makombora na vikosi vya silaha vya Ukraine mnamo Januari 31 uliweza kulenga kituo cha kamanda cha Kursk cha Urusi katika mji wa Riski. Ilikuwa shabaha yetu ya kijeshi ya haki. Kulikuwa na shambulio la kombora kutoka upande wetu na aina mbalimbali za silaha. Shambulio tata lilianzishwa dhidi yao, Zelensky aliweza kuongeza hivyo. Pia alisema walipoteza uwezo, yani Urusi, wa kivita wa kifurushi hicho cha kwanza cha Wakorea Kaskazini. Hawezi kuwaita kitu kingine chochote kwa sababu ni kifurushi, hawajui wanakwenda wapi na wanapigana dhidi ya nchi ambayo hawajawahi, Zelensky aliweza kuongeza hivyo. Inakumbukwa vikosi vya Ukraine vilianzisha uvamizi huo huko mkoani Kursk mapema kabisa mwezi Agasti mwaka uliokwisha kupita, ambako pia wakati Ukraine tangu wakati huo imeweza kupoteza takribani nusu ya eneo hilo, huku mapigano bado yakisonga mbele katika makazi mengine ambayo bado Ukraine inaweza kuwashikilia, huku pia Moscow ikisonga mbele kurudisha makazi hayo. Mapumziko ya mwisho, wanajeshi wa Korea Kaskazini walitumwa katika eneo hilo kusaidia vikosi vya Urusi katika kukabiliana na uvamizi wa Ukraine, ambako mpaka sasa inaripotiwa ya kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini hawajaonekana katika maeneo ambayo kikosi maalum cha operation cha Ukraine kinapigana kwa takriban wiki tatu sasa. Msemaji wa kitengo hicho anayefahamika kama Kanali Oleksandr Kondratenko aliweza kuliambia hivyo gazeti la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraine. Maoni hayo yamekuja huku maafisa wasiojulikana wa Ukraine na Marekani wakiliambia gazeti la New York Times ya kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wameondolewa kabisa kwenye mstari wa mbele baada ya kupata hasara kubwa katika eneo hilo. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zaidi nitazidi kukujuza kila ambacho kinajili huko mkoani Kursk nchini Urusi. Cha msingi hakikisha unanitembelea kila siku na kila wakati, na pia umebonyeza neno subscribe ili pia taarifa hizi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa.